Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kusema kuwa azma yake kuu ni kumshinda naibu rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ruto aliongeza kuwa tayari ametangaza hadharani ajenda yake kuhusu kuimarisha uchumi wa taifa hili, huku akimuhimiza kinara huyo wa Wiper kuzingatia siasa za maendeleo.
Defeating William Ruto is my number one priority. Yes. And I have reasons for it. And I have reasons for it.
Muda mfupi baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kutangaza kuwa lengo lake kuu ni kumshinda naibu rais William Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka ujao, Ruto ameukashifu muungano wa NASA kwa azma yake ya kumshinda kwenye uchaguzi ujao badala ya kuwasilisha mapendekezo ya kuimarisha uchumi wa taifa hili.
Ati mpango yao yote ni kushindana na Ruto. Mimi nataka niwaambie hawa marafiki, tafadhali nawaambia kwa kuwapatia mawaidha, tafuteni agenda.
Ruto aliwaonya wapinzani wake kuwa watashindwa tena jinsi walivyoshindwa kwenye uchaguzi uliopita iwapo hawatajipanga ipasavyo.
Lakini mkizunguka zunguka vile mnazunguka, mwisho mtaenda kujiapisha pale vile ule mwingine alijiapisha siku hiyo ingine wakati tumewashinda.
Naibu rais alisema aliamua kushirikiana na chama cha UDA baada ya uongozi wa chama cha Jubilee kuingiliwa kati na upinzani.
Pia kutakuwa na pesa ingine ya kusaidia wale watu ambao hawana kazi ili waanzishe biashara.
Mimi nawaambia kwamba devolution can only work if the bottoms up economy is implemented.
Naye kinara wa ANC Musalia Mudavadi amewatahadharisha Wakenya dhidi ya kugawanywa kwa misingi ya kikabila, akisema hatua hiyo huenda ikazua ghasia.
Tukizungumza siasa, tukizungumza mambo yote ya Kenya, tujue kwamba amani lazima iwe msingi wetu.
Aliongeza kuwa hakuna Mkenya anayestahili kunyanyaswa kutokana na msimamo au uamuzi wake wa kisiasa. Hayo yakijiri, mbunge wa Garissa mjini Aden Duale amepinga wito wa kuahirishwa uchaguzi mkuu ujao.
The only option that the election can be postponed, that is in the constitution, is in case this country goes to war with another country.
Suleiman Yeri, Darubini Wikendi.